Muda huu kupitia chaneli yangu ya YouTube, lakini pia kupitia chaneli yangu ya Facebook.
Unaumwa utumbo?
Ni kwamba katika siku ya leo, siku ya tarehe 21, siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021, nina neno la tofauti zaidi katika maisha yako.
Weza. Unaumwa mguu? Ah.
Liko neno la tofauti ambalo Bwana amenituma, liko neno la tofauti ambalo nilenga kutembea nalo mwaka mzima.
Ah.
Ni kwamba somo linasema kwamba zitambue haki zako au ishi katika haki zako au zidai haki zako mbele za Mungu.
Ah. Haya, nenda. Haya.
Ni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu katika bustani ya Edeni, alimpa uwezo, alimpa haki ya kumiliki na kutawala.
Ana maneno anaumwa utumbo.
Ukisoma ile Mwanzo 1 mstari wa 26 anasema, na wakasema tufanye mwanadamu kwa mfano wetu, na akatawale vitu vyote vya baharini, vya nchi kavu, vitambaavyo na vilukavyo, akavitawale vyote.
Mtu wa Ah, mguu. Sasa ndio hivyo atajisikia
Mungu akampa haki hizo mwanadamu, Bwana akampa haki hizo mwanadamu ili kwamba amiliki na kutawala popote atakapoenda, akamiliki na kutawala. Ukisoma Joshua 1 mstari wa 3 anasema kwamba nimekupa sehemu ile itakayokanyaga niyo miguu yako iwe miliki yako. Kumbe Mungu huwa anatupa miliki siku zote. Kumbe Bwana ametupa uwezo wa kumiliki sehemu yoyote. Tumiliki kazi nzuri, tumiliki ndoa nzuri, tumiliki elimu nzuri, tumiliki kazi nzuri, tumiliki afya nzuri, tumiliki familia njema, tumiliki mke mzuri, tumiliki mume mzuri, kwa sababu ni haki ya Bwana juu yetu, kwa sababu ni ahadi ya Bwana juu yetu. Lakini kizazi cha sasa hivi kimetekwa na ulimwengu wa giza, kimetekwa na mashetani. Badala ya kumiliki ndoa nzuri, wanamiliki ndoa mbaya. Badala ya kumiliki kazi nzuri, wanamiliki kazi mbaya. Badala ya kumiliki utajiri, wanamiliki umaskini. Badala ya kumiliki afya, wanamiliki magonjwa. Badala ya kumiliki kukubaliwa, wanamiliki kukataliwa. Badala ya kumiliki baraka, wanamiliki laana. Lakini siku ya leo nimetumwa kama kuhani wa Bwana, mwaka 2021 ukawe ni mwaka wa tofauti kwako, ukawe ni mwaka wa maongezeko. Haki zako zikarejee, haki zako zikarejee, haki yako ya elimu ikarejee, haki yako ya ndoa ikarejee, haki yako ya kazi ikarejee, haki yako ya biashara ikarejee. Popote ilipozikwa, makaburi yakafunguke, makaburi yakatapike, makaburi yakatapike ndoa yako, makaburi yakatapike elimu yako, makaburi yakatapike kazi yako, makaburi yakatapike elimu yako, makaburi yakatapike utajiri wako, makaburi yakatapike umaskini wako. Haijalishi aliyeziba mafanikio yako anaishi au haishi, haijalishi aliyeziba mafanikio yako alitoa sadaka hajatoa sadaka, lakini liko tumaini katika mwaka huu ya kwamba mafanikio yako yanakwenda kurejea, haki zako zinakwenda kurejea, elimu yako inakwenda kurejea, ndoa yako inakwenda kuwa sawa. Huenda imekuwa ni ugomvi kila siku, kila kukicha kuna maelewano, lakini mwaka huu ukawa ni mwaka wa ndoa yako kukaa sawa, lakini mwaka huu ukawa ni mwaka wa wewe.